Msanii wa filamu kutoka nchini Tanzania Irene Uwoya amefunguka chanzo kizima cha yeye kumtumikia Mungu. Yes, amefunguka mambo mengi mengi mengi. Kama tunavyofahamu siku hizi watu wamekuwa wakimuita mama mchungaji, wengine wakimkosoa, lakini huku hawajui kwamba ni kwa nini ameamua kuwa upande huo na kuacha mambo yote ya kidunia. Kwa nini ameamua kuwa upande huo? Najua wengi watakuwa hawajui, wengi watakuwa wanasema kwamba yeye atakuwa labda ni tapeli, anataka kuwatapeli watu ama namna gani, lakini kiukweli ukisikiliza hii video utaelewa kwa nini Irene Uwoya ameamua kuwa kwenye engo hiyo. Huyu hapa msikilize, amefunguka mambo mengi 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 ambayo wewe yatakufunza na pengine labda utabadilika.
Hey, mambo vipi? I hope mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania na mnaendelea vizuri. So leo nitamani kushare na nyie kitu kidogo na tumaini kinaweza kuwasaidia na pia kinaweza kikamsaidia mtu labda siku ya leo. Okay, mimi katika safari yangu hii ya kumtumikia Mungu na hivyo yani nilivyoanza, kuna kipindi nilipata shida. Nilipata shida sana sana. Yani nilikuwa na wakati mgumu sana. Yani mambo yangu yalikuwa hayaendi na nilijikuta kwamba niko kwenye wakati mgumu sana. Sasa nikawa nasali sana, naomba, nafunga, lakini sioni majibu yoyote. Kwa hiyo ikaenda hivyo karibia kama mwezi. Kila nikisali sioni Mungu akijibu chochote. Kila nikifanya hivi sioni Mungu akijibu chochote. Najitahidi kuacha vitu na nini na nini na nini, lakini sioni kitu, sioni majibu. Sasa siku moja niliamka asubuhi nimekasirika sana, sana, sana. Nikasema hivi kwa nini? Kwa nini mimi naomba sana Mungu anijibu? Kwa nini nafanya hivi Mungu asikii? Mbona mimi nasikia? Mbona nimekubali kuacha kitu fulani? Mbona nimekubali kuwa hivi? Mbona nimekubali hivi? Lakini kwa nini Mungu anisikilizi? Nikapata hasira. Basi bwana, nilipopata hasira nikatoka. Nikaenda mpaka stationery. Nilipofika nikanunua peni na diary. Nikatoka nikaenda mpaka kanisani. Nikapaki gari nje ya kanisa. Nikawa nimekaa kwenye gari, nikaa nalia sana. Nililia mno, nililia karibia nusu saa nzima nilikuwa nalia. Namlaumu Mungu, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Basi bwana, nikaanza kuandika barua. Sijui nilikuwa najisikiaje, siwezi kuelezea. Yaani kiukweli siwezi kuelezea jinsi gani nilivyokuwa najisikia. Nilikuwa najisikia vibaya sana sana sana. Nikajikuta tu ghafla nimeanza kuandika barua kwa Mungu. Nikaanza, Dear God, kwa nini mimi naitwa fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikaanza kumuelezea vitu vyangu vile vyote ambavyo nilikuwa najisikia vinaniuma, vinanikera. Sikumtafuta mtu yoyote, huwezi kuamini. Nikaanza kuandika barua, naanza kutoa machungu yangu ambayo yako moyoni. Nikaandika vitu vingi sana kumwambia Mungu vingi, mbona mimi nafanya hivi? Kwa nini ufanyi hivi? Mbona naomba hivi ufanyi hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Nikalalamika mno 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 sana sana sana. Nilivyomaliza kuandika ile barua, nikaifunga, nikachukua sadaka, nikaweka kwenye ile barua, nikaenda kanisa nikaiacha. Nikatoka, nikarudi kwenye gari. Nikasema hivi nimefanya nini? Yaani nimetoka kufanya nini? Yaani nikashangaa ni kwa nini tu nimefanya hivyo. Lakini huwezi amini, nikasikia moyo wangu umefanya nikasikia nimepumua. Nikatoka pale, nikarudi nyumbani, nikalala. Baada ya siku mbili Mungu alinijibu. Baada ya siku mbili Mungu alinijibu. Yaani sikuelewa na sikuamini, lakini nilipata majibu. Na majibu nilopata ni nilipata maelekezo kwamba kuna vitu nilikuwa nakosea na kuna namna ya kuomba ambao nilikuwa siombi sahihi. Kwa hiyo nikapata kujua vitu vingi sana na Mungu alinijibu maombi yangu. Basi toka siku hiyo nikawa najua jinsi ya kuomba. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwenye maisha yako, inawezekana kuna mtu leo anaomba sana, anajitahidi, lakini Mungu amjibu au anaona hapati majibu. Sio kwamba Mungu hakujibu. Mungu anajibu maombi ya kila mtu.
Na kuna muda inawezekana kabisa unasikia hasira, unapata hasira kwenye moyo wako, mbona hivi, mbona hivi, unakata tamaa, unaamua tu labda uache au nini. No, usifanye hivyo. Mungu anatupenda sana na anajibu kwa wakati. Ukiona Mungu anachelewa kukujibu, ujue kuna sababu. Sababu ziko nyingi. Inawezekana kuna namna unakosea kwenye kuomba, au inawezekana wakati wa hilo swala Mungu haujafika. Kwa hiyo pengine anakuepusha na kitu fulani. Inawezekana akikujibu ile ombi lako kwa muda huo, kuna shida itatokea au kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo anaona kwamba sio muda sahihi wa kujibu ombi lako. Lakini pia saa nyingine inawezekana unakosea sehemu. Mfano mimi nilikuja kugundua kuna sehemu nakosea kwenye maombi yangu. Kwa hiyo nachoweza kuambia leo kwamba usikate tamaa ukiwa unaomba. Usikate tamaa wala usirudi nyuma kusema kwamba Mungu hasikii maombi yangu, mimi nimechoka. Hapana. Mungu anasikia maombi yako, na Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu anasikia maombi na anajibu kwa wakati, kwa sababu Mungu anatupenda sana. Weka chini, jitafakari, jiulize, tafuta msaada wa kiroho kwa watumishi wa Mungu hivi upate maelekezo. Nachotaka kukuambia ni kwamba Mungu anakupenda sana na Mungu atajibu maombi yako. Basi ni hayo tu. Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kumuomba Mungu na kumtegemea yeye, kwa sababu kwenye haya maisha bila Mungu hakuna kitu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha haya, na Mungu anaweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Kama anavyosema siku zote, Mungu anasema dhahabu na mali ni vya kwake. Kwa hiyo kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Ambacho hakiwezekani kwa Mungu hakijawahi kutokea. Hakipo na hakijawahi kutokea. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati sahihi. Jamani, maombi hayana take away. Fanya maombi mwenyewe. Fanya juhudi, kwa sababu kwa Mungu hakuna dalali. Jitahidi, Mungu yupo, anatenda na anafanya. Usione kwamba anachelewa, yupo na anajibu kwa wakati. Wanasema Mungu hawai wala hachelewi. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye.